Nje ya Stamo Properties, Agnes Severin kama CEO na mwanzilishi wa Stamo Properties, ni kitu gani kingine ambacho kinaweza kumfanya mtu akajua yes, huyu ni mwanamke wa shoka, huyu ni jembe na ni mpambanaji?
Kwanza kuna kitu nilisahau. Yaani hapo uliponiuliza ndo nimekipatia. Wakati natembea kwenye tembea tembea zangu huko nje ya nchi, nilikutana na investors mmoja, lakini anahusika na mambo ya hoteli. Nikamwambia kwamba nataka ni invest huku na mimi pia niwe na wateja huku. Kwa hiyo alichoniambia, akaniambia unaweza kuchukua yani kwenye hoteli ukachukua vyumba vya hoteli, yani kama percent fulani, ukawa unalaza watu. Hiyo njia kubwa ya kujipatia pesa. Sasa kwa nchi kama Dubai masoko yake ni lazima uwe kidogo unakaa kule na nini. Nikasema nitatumia njia gani ili niweze kuwalaza watu Dubai kwenye hoteli ambazo mimi niko kama investors pale. Nikawaza kitu kimoja, nikasema okay, ngoja na mimi niwe tour guide. Kwa hiyo nikafungua kampuni inaitwa Travels Worldwide. Yes.
Travels Worldwide inajihusisha hasa na nini? Sababu ukizungumzia tu kusafiri, yani labda unamtoa mtu na kumpeleka, mna ndege zenu binafsi, vitu kama hivyo, au kuna nini hasa kinajihusisha hapo katikati?
Kwanza ndo yani niko ndo naanza anza, maana ni kampuni yangu ni hii ni kampuni mpya, ina muda lakini kwa mimi naita mpya tofauti na hii. Hii ina kama muda mchache. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nataka kukifanya au ninakifanya, ninasafirisha watalii, lakini nimejikita zaidi Dubai na nchi zingine za kitalii kama Singapore, Indonesia, China, wafanyabiashara, nchi kama nne ndo nitakuwa na participate huko na naenda. Na visa za hizo sehemu naweza nikakuprosesia ukiwa wewe na familia yako, ukiwa na ndugu zako, ukiwa as a kikundi mnaenda kwa ajili ya biashara, let's say China, mnaweza mkanitafuta mimi nikawaprintia visa nikawasaidia na mkaondoka. Yes.
Kumekuwa na wimbi kubwa sana la kesi za watu wanaosafiri kwenda nje, wengi wakiitwa wazamiaji, lakini wengi wakienda na kukutana na mateso. Kuna hii ya watu kwenda kama kutalii, lakini wanasafirishwa kama kwenda kufanya kazi, human trafficking. Kwako wewe hili liko vipi, lakini pia mnali overcome vipi nyinyi kama Worldwide Travel?
Kwanza mimi mlinzi, sawa? Nikisafiri na watalii naenda nao moja kwa moja, na siku nilizowapangia watakaa kule wanazijua, na sehemu ambazo mimi naenda nao wanakuwepo, sehemu ambazo tunawapeleka nao wanafanya nini, wanakuwepo. Kwa hiyo inaepusha watu kutoroka wakiwa hotelini, labda akiwa wapi, kwa sababu pale pana ulinzi pia, na nataka watu wote tukienda tunarudi wote kwa pamoja. Na ikitokea mtu ameniambia anataka visa ya kwenda sehemu fulani labda ya kitalii, hiyo namprintia tu anaenda. Kama yeye mwenyewe ataenda kuzamia huko atajua mwenyewe. Lakini watu ambao mimi nasema labda kuna tour itafanyika labda mwezi wa 5, si ndio? Tunahitaji watu 30 kwa punguzo la kiasi hiki, si ndio? Wale watu wote lazima ni wa control mimi, awe mtoto, awe mama, awe dada, awe mzee. Nitafuatana nao kutoka hapa mpaka huko tunakoenda na nitarudi nao wote, ili kuepusha hizo uvamizi huo, kuzamia zamia kwenye nchi bila kufuata sheria. Yeah.
Mimi leo ninakuja, nahitaji kusafiri, lakini nahitaji pia muweze kukava mambo yangu yote, logistic na kila kitu. Huwa ninapaswa kuwa na nini, nifuate nini, nione vitu gani ambavyo ni vya muhimu ili nyinyi niwarahisishie kazi, au ni mnaanza na mimi from the scratch kwamba kama sina chochote, sina kitambulisho cha NIDA, sina ni mnaanza vipi na mimi kuhakikisha kwamba na mimi nakuwa ni mmoja ambaye na qualify hizo sifa za kwenda nje ya nchi?
Kwa mfano kama wewe ukifika huna passport, tutaanza na wewe from the beginning. Tutakwambia, tutakuelekeza jinsi ya kupata passport, hilo la kwanza, na vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo ili upate passport. Ukipata passport, sisi ndio itatusaidia wewe, tukusaidie kupata visa na kupata tiketi kwa njia rahisi. Lakini hivyo vitu vyote tunaweza tukakuarrangia na gharama zake. Ina maana tunaweza tukakwambia labda dola 1500 mpaka unamaliza kila kitu, unaenda na unarudi kwa muda ambao tutakaopangiana. Yeah, kwa hiyo tunaweza kuoperate kila kitu from the beginning.
Kitu gani ambacho hasa, changamoto ipi ambayo inakumba soko hili na hasa kwako wewe kama mgeni kwenye tasnia hii ambacho unakiona kikifanyiwa kazi kinaweza kikasababisha sisi tuka move kutoka hapa tulipo tukawa ni kampuni ambayo ni moja kubwa, au kama umeshawahi kuvihoji kabla hujaingia kwenye soko hilo, ni vitu gani hasa vinakuwa vina changamoto hasa kwa taasisi kama hizo zinazojihusisha na usafirishaji wa watalii?
Siku hizi wanaofanya kila mtu anakurupuka tu anafanya. Umeelewa? Unakuta leo anakusafirisha kweli, kesho akikwambia utamwamini, utampa hela atapotea. Kwa hiyo ili mtu ahakikishe hela zake ziko salama, lazima ahakikishe sehemu ambayo anaenda imesajiliwa na ana uhakika, yani kuna kitu anahakikishiwa kwamba hiki kupitia hiki tutafanya 1 2 3 4 5. Sababu kuna wengine sasa hivi wanaweza kukuambia tunaenda Dubai, yani ni mtu tu kakurupuka amepromote kwenda Dubai. Na ile account number anakupa namba yake ya account ya benki. Huyo huwezi kumuona. Hata siku nyingine akikutapeli wewe utaweza kusema labda mara kwanza nilienda, sasa hivi hawezi kunitapeli. Lakini baadaye akakutapeli. Kikubwa sisi tunachotaka kuwashauri wateja wakague ofisi. Ofisi ziko wapi? Wakague hilo la kwanza. La pili, uangalie yule mtu ambaye anafanya hizo shughuli yupoje, kwa sababu unaweza ukauliza maswali mengine. Nilikutana na scenario hizo, kuna watu walitapeliwa. Waliwekwa kwenye grupu moja wakaambiwa watoe hela sijui na nini, watapelekwa sijui hapo kwa discount. Kwa mfano kama mtu namwambia kwenda Dubai dola 550, tutakuwa operate kitu dola 550 yenyewe ni kama tiketi tu ya ndege. Alafu unamwambia utoe hiyo dola 50, utaenda Dubai utafanya 1 2 3 4 5, na wewe mtu unatoa, unaona ni ndogo, unafanya nini? Unatoa bila kuangalia kwamba hiyo hela unaenda kuitupa au athari za hizo kulipa kidogo. Kwa hiyo unatakiwa kuangalia pia na kiasi ambacho unatajiwa, unafikiria hiki kupitia hichi kiasi hata tukiwa 50, je, kitatutosha? Au mtu anachukua tu hizo hela kwa ajili ya mambo yake. Umenielewa? Lakini pia account number ambayo unatajiwa utume hizo pesa ni account number gani? Hiyo account je imesajiliwa? Nikiamua kukutrack naweza nikakupata? Umeelewa? Kwa hiyo wateja wanatakiwa waangalie vitu hivyo ili wasipate utapeli. Utapeli upo. Na mtu mwingine anaweza kapungua kabisa kampuni akakutapeli na akafunga. Kwa hiyo anatakiwa haone huyu mtu yuko kwenye hiki kiwanda kwa muda gani na anafanya vitu gani. Sawa? Ili kuepuka hizi misunderstanding ndogo ndogo.
Mshika mawili moja umponyoka. Wewe umehakikishaje kuyashika haya yote mawili? Properties, Tamu Properties, lakini pia World Travel.
Moja imponyoke. Hakuna linaloponyoka hapo kwa kweli. Kwa sababu biashara isipozaa ni hasara. Sawa? Na biashara ikizaa pia unaona kama okay, nimetoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Utavimanage vipi? Unaajiri watu tofauti. Unaajiri hawa wadili na viwanja, hawa wadili na travel guide. Ili yani wasiwe wanachanganyika, watashindwa kufanya hizo kazi. Wale wafanya kazi ndo watashindwa, ila sio mimi. Mimi kwa sababu nitakuwa nasimamia huku kunaendaje na huku kunaendaje. Kwa hiyo lazima niwe makini sana na hivi. Kama vile nilivyosema kwamba mimi ni msimamizi wa biashara. Yaani hapa hata kama nipewe biashara 30 nitazisimamia. Kwa hiyo nitahakikisha biashara zangu nazisimamia vizuri, sababu naajiri watu either watatu wanne, nyinyi mtadili na mtadili huku na nyinyi mtadili huku. Kwa hiyo kupitia wale mimi ndo napata matokeo mazuri. Yes, wala sio mimi, mimi ni msimamizi tunasimamia. Kwa hiyo mimi siponyoki na kitu.
Ukitaka kwenda mbali nenda peke yako, nenda na wenzako, lakini ukitaka kwenda haraka nenda mwenyewe. Umewezaje kuweza kutengeneza timu ambayo inakuwa supportive kwako na ina mchango gani kwenye mpaka hapo ulipofika?
Kwa kweli hii timu ndo nimeanza nayo tuseme. Lakini nilianza kuwafundisha na nilianza kuwatengeneza mimi ninachotaka, sio wao. Kwa sababu kila mtu ana idea zake, akitoka huko anatoka na mapembe yake. Kwa hiyo tukifika hapa tunahakikisha tunafanya kitu ambacho kimetuleta na wakubali ninachoelekeza mimi. Kwa hiyo hii timu unayoiona humu ndani ndio timu ambayo nimeanza nayo toka nafungua kampuni mpaka sasa hivi. Na maana waliweza kukubali kitu ambacho mimi nataka na wakaelekezeka mpaka kufikia muda huu. Lakini pia maombi, maana wana viburi.
Wanasema kwamba ni ngumu sana Fahali wawili kukaa zizi moja, na kwa kiasi kikubwa ukiangalia ofisi yako imetawaliwa na jinsia ke. Ni kwa kiasi gani? Sababu wanasema wanawake mna gubu, yani kuna ile kuwekeana ubavu kwamba utaniweza kwa nini, unanifaa kwa kipi? Kwako wewe imekuwaje na umewezaje kumanage hilo kuhakikisha kwamba mnabaki kwenye msingi wa kazi na masuala mengine ya malengo ndani ya ofisi?
Mimi naweza. Kwanza mwanzoni kabisa wakati nafanya interview nawafanyia, wakati natangaza tangazo la kuwafanyia watu interview, wengi walikuwa wanawake. Kwa hiyo nilianza na watu 11. Kwa hiyo wakati wako ofisini naona huyu hanifai, huyu ananifaa, asinifaa namtoa. Kwa hiyo nilichuja mpaka nikafikia wale ambao watu ninaowahitaji. Sawa. Na nikawaambia mimi misingi yangu ninayohitaji kwamba hapa tumefika tufanye kazi, sitaki maneno, sitaki huyu kamwambia huyu sijui nini, sitaki huyu, sitaki mapenzi humu ndani, mapenzi ya jinsia moja. Sitaki, yani nilikataza kila kitu ambacho hakistahili kwenye ofisi yangu. Na niliwaambia nyinyi wote, hata kama kuna wengine mmenizidi umri, hawa hamjanizidi, wote ni watoto wangu. Kwa hiyo wote mtafuata mimi ninachokihitaji. Kwa hiyo nilijitahidi kuwafanya wao wawe marafiki na kuwafanya wao waone tumezaliwa tumbo moja. Hilo la kwanza. Na ndio maana mpaka sasa hivi wanajitahidi, wanafikia hapa. Matatizo ni madogo madogo sana, lakini sio ya kunyimana chakula au ya kusemana. Matatizo ya kazi tunawekana sawa. Yes.
Kitu cha kumwambia mtazamaji kwamba yani mimi leo nimemuona hapa Agnes ni mtu ambaye anamiliki vitu viwili na vyote vinakwenda ulalo ulalo, yani vinakwenda sawa sawa. Kitu cha kumwambia na cha kumwachia ili aweze kujiencourage mwenyewe kutoka hapo alipo akajikwamua, maana sisi nia yetu ni kujenga, kumhakikishia mtu kwamba anatoka kwenye dimbwi aliloko anafika kwenye kilele ambacho anakitamani. Nini ambacho unaweza kumshauri na nini ambacho unaweza kumwachia kama tip yaweze kufika anapohitaji kulingana na malengo alionayo, kwa sababu kila mtu ana malengo yake.
Kwanza, sijui nifanye siri ila ngoja. Nimefungua group. Lakini group hilo unaingia kwa hela. Sawa? Ili ujoin unipate, utajoin kwa hela. Nitakufundisha unatakiwa ufanye nini, mtaji wako unatakiwa utumie vipi, ufike wapi, nitakuelekeza. Jamani watazamaji, kuna grupu mtajoin kwa hela. Kwa nini? Kwa hela. Ili mimi nitumie muda wangu kukuelekeza wewe na wewe uelewe, lazima mimi kuna effort nitaitumia. Sawa? Kwa hiyo utajoin kwa hela ndogo na mimi nitakuelekeza na utajikuta uko mbali sana. Lakini sasa kusema siri, ile siri ile, wache wajoin.